Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa sana wakati ambapo President amekuwa Western anasema ya kwamba 2027 hakuna mtu anaweza niangusha mimi. Yeye ndiye atapanga 2032. Na akiongea hivyo, viongozi kama Musalia wako hapo wanapiga makofi, viongozi kama Wetangula wako hapo wanapiga makofi. Ilikuwa ni aibu kwetu zaidi. Mimi kitu naweza sema ni hivi, wakati Natembeya alisema, wakati wana recruit watu, wakati wa kampeni, acha nianzie wakati wa kampeni. Mheshimiwa Wetangula alikuja akatuambia vijana wote wa Luhya ambao wamepata E, kuanzia E mpaka kwenda grade ya A, ukitaka kwenda jeshi Kenya Police utakuwa unachukuliwa nyumbani. Lakini Mr. Speaker, wakati wameanza kuchukua watu Bungoma, the whole of Bungoma County wamechukua watu 12. Inamaanisha ya kwamba kwa hiyo hesabu ya number 3 in command tuko tu hapo kupata mshahara. Kwa hivyo kwa leo nasaambia wenzetu ya kwamba sisi tusupport Natembeya. Si eti ya kwamba viongozi wengine hawako, wako, lakini for now tukae nyuma ya Natembeya kwanza, apagain, tukishindwa tutakuja kupanga upya. Sawa sawa. Kitu ya tatu ni hivi, wale ambao wanafikiria kwamba hatuwezi pata candidate, ona venye sasa siasa imeanza kupangwa. Ruto anajipanga na mtu kama wale ambao wanaanguka 2027. Sisi tunaambia viongozi wetu wa Luhya wote, Musalia na Wetangula, msikuwe na wasiwasi. 2027 Natembeya atapea Wetangula kuwa speaker wa Senate. Musalia atabaki kuwa Prime Cabinet Secretary, Deputy President Kalonzo, Chief Cabinet akuwe Gachagua. Kwa hivyo serikali ishapangwa. Serikali ishapangwa. Na tunakashifu mtu yeyote ambaye anaita marehemu the Right Honorable Raila Amolo Odinga ya kwamba huyo mtu asifikirie kwa kichwa. Mr. Speaker, huyo mtu mbinguni hawezi enda. Kama kuna mbinguni huyo mtu ataenda mbinguni. Raila amesaidia watu wengi sana na kuvaa sufuria kwa kichwa, alikuwa anapigania mambo ya njaa kwa hii Kenya. Kwa hivyo huwezi ukatusi marehemu. Wajaluo wenzetu Luo Nyanza, join sisi tutembee pamoja na Natembeya. Kwa hiyo
Honorable Senator colleague, unapigia upato Senator Hani Gavana anatembea vizuri sana, lakini Kenya ina kabila 40 na ngapi? Exactly. Mimi naitwa Wandera, natoka Mandera. Mimi ni wa Mandera. Sasa ukipanga serikali mpaka unasema Waluhya mutakuwa hivi, kwani sisi wenye sio Waluhya sasa tuachane na Natembeya ama mbona msiuze Natembeya? Mbona msituuzie Natembeya kama national figure? Mbona mnajiuzia tu kama Luhya peke yenu? Muuzeni kwetu kama national figure, hata sisi mtuweke mahali. Natoka Mandera.
Mr. Senator, najibu hiyo swali. Mr. Senator, serikali hupangwa. Na saa hii serikali ya United Opposition imeanza kupangwa. Hapa awali ulikuwa unaona Gachagua peke yake, Gachagua na Kalonzo. Wakati umeona Gachagua, Kalonzo na Natembeya, ujue ya kwamba kwa hii hesabu next person ni Babu Owino, Abdi nani, Jicho Pevu wa Mombasa, tuko na Ledama Olekina anakuja kwa hiyo meza. Huyo mwenye anapigwa vita wanamtafutia impeachment ya serikali ya UDA anakuja kwa meza. Kwa hivyo North Eastern, the Coast Region, the Central, tuko pamoja. Tafadhali.
Mr. Speaker, mimi ningependa kusema hivi. 2022 Mheshimiwa Rais alikuja akanunua Mudavadi na sisi watu wa Western tukamwongezea Weta. 2027 hakuna kununua, wacha achukue wote for free kwa sababu hatuwahitaji.
Achukue Weta free, achukue Musalia free, kwa sababu hakuna mkutano itapigwa Western na Mudavadi peke yake na Weta peke yake. Watangoja rais akuje, watandike kwa mgongo yake ndio waseme mambo yao Western. Na ndugu yangu mwenye amesema anatoka North Eastern, usijali, nyumba ya baba iko na makao mingi, tutawapanga tu, msikuwe na wasiwasi. Serikali ni kubwa, serikali ni kama ndovu. Sisi tumechukua tu kichwa, lakini vitu mingi bado ziko. Jambo la pili, watu wetu wa ODM, kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto, watu wa ODM ndio wamepata hasara kubwa, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anapinga kura zisiibiwe Bomas alikuwa anaitwa General Ogolla. General Ogolla vile Ruto alipita akamuita akampatia ujenerali, alimaliza siku ngapi kama hajakufa? Si alikufa. Baadaye Ojwang kuamuka kuonekana tu ako bright, akaenda akachukuliwa kwao akanyongwa. Baba kuletwa karibu na Ruto. Ruto baba alikaa na Moi miaka hiyo yote, akakaa na Kibaki, akakaa na Uhuru, lakini Ruto ameshindwa kukaa na baba hata mwaka moja ijaisha. Kwani baba alikosea nini William Ruto? Na wale watu ambao wanajiita ati broad based, akina Joho, akina Oparanya, akina Opiyo Wandayi, mjue baba amekufa, wamebaki watoto, mnakujiwa. Mjiondoe mapema. Hakuna chama inaitwa broad based. Either uko ODM ama uko DAP ama UDA. So mi naomba watu wa ODM tujipange polepole, kwa sababu serikali inakuja. Serikali ambayo tunaenda kupanga 2027 ni serikali ya kabila zote. Na Ruto asijaribu kutuuzia uoga. Unajua Ruto anajaribu kutuuzia uoga ndio tuchague weak candidate. Lakini sisi tunajipanga, hatuwezi kumtangaza saa hii candidate wetu amwekee makosa ama amnyonge vile alinyonga baba. Sisi tunajua candidate wetu ni nani na wananchi sisi ndio tutaamua. Yeye asijaribu, unajua ameshindwa, tutasimamisha nani katika kiti cha urais. Sasa anajaribu kuhangaika. Na asijaribu kutupanga, sisi tumejipanga na tuko na msimamo. Mheshimiwa Matiang'i polepole, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya, Babu Owino, tuko sawa. Serikali ni kubwa na watu wa serikali muache wasiwasi. Ukisimama hapo ukisema uko na kazi, nani hana kazi? Sisi tunatetea wananchi, si ati kwa sababu tunatafuta kazi. Tunataka mwananchi wa chini asaidike. Wakati unga ilipanda katika hii Kenya, watu walikuwa wanatuchekelea sana sisi Waluhya tunapenda ugali. Lakini niliona Wakamba wakaweka sufuria kwa kichwa, Wajaluo wakaweka sufuria kwa kichwa, Wakikuyu wakaweka sufuria kwa kichwa. Nikagundua kumbe sisi wote kwa tunakula ugali. Sasa tukuje pamoja to make sure William Samoei Ruto 2027 PO Box Sugoi. Asante sana.